Safi kabisa, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Sasa watu wa Mungu, ni vyema kidogo tukaelewa hili swala, ni vyema kidogo niwaeleweshe kitu kwamba kabla hatujaanza kubwatuka, labda kwa mfano na meseji za ajabu ajabu, lazima tuangalie nini kilichosemwa kwanza, na je, kinashahibiana na ukweli au ni propaganda? Kwa sababu Wakenya wengi sana wanapenda kudanganywa sana, wanapenda kudanganywa sana, lakini sasa ukiwaletea kwenye reality kidogo ndo mnakuwa kama mnakuwa tofauti kidogo, na sio wote, ni baadhi tu. Sasa mtu wa Mungu, hili tukio hapa hivi, mkumbuke kabisa, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuwaelezea na nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kulijaji hili swala. Swala lenyewe ni gani? Ni kwamba ile siku ya kulikuwa kuna special services pale Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Pastor ile services yenye alikuwa na pastors wote, nilijaribu kuambia kwamba pastors wenye wako pale ni watano tu peke yake, wengine mimi siwaoni. Nikajaribu kuwauliza tena tu kwa moyo mkunjufu vizuri, je, kwani New Life iko na kanisa, iko na branch tano tu peke yake? Wengi sana wakazungumza kwamba New Life iko na branch all over the world, no, not all over the world, all over the Kenyas, kila mahali New Life iko na branches. Unaona bwana. Lakini sasa mimi nikaendelea na hoja yangu na nikawaambia kwamba pale mapastors walioitwa, mbona wale wengine hawakuhudhuria? Basi waliohudhuria ni watano tu peke yake. Alikuwepo Rita, alikuwepo Billy, alikuwepo wa Kericho, alikuwepo wa Bometi, alikuwepo wa Kitale. Unaona bwana, wote wakawa ngapi? Wakawa watano. Hatukuona New Life Machakos, hatukuona New Life ya wapi sijui wapi na huko sehemu zingine zote. Nikawahoji tu vizuri kwa roho nzuri tu kuwaambia bwana kwamba pale vile pastor wenye wako pale vile wa New Life Branch ni watano peke yake. Hatujaona ile crew nzima ya pastor, na once kama kitu inafaa kuatendiwa na all pastors, kwa sababu pale wanaenda kuongea na baba wao wa kiroho, lazima wajae wote pale, inafaa wakuwe wote pale. Wengine mkaleta mambo yenu, wengine mkazungumza hivi, wengine sawa, which is okay. Tukachukua, tukaelewa, mimi nikaelewa, nikawazingatia vizuri. Lakini sasa hapa kinachokuja kutokea ni kitu kimoja, kwamba pasta mwenyewe amezungumza kwa kinywa chake yeye mwenyewe kwamba right now as we speak New Life branches ni tano peke yake, kama vile ulivyoona wale pastors. So wale pastors wenye uliona kwenye ile meeting ndio wanaowakilisha New Life branches all over the Kenya. Sasa hao wengine unaowataja au wewe unaowajua sijui New Life Machakos na New Life wapi, hao pastor amesema hawatambui, na sio maneno yangu haya, ni maneno ya Pastor Ezekiel Odero, yeye mwenyewe ndio amesema hivyo, sio mimi. Mimi nilifanya tu kuhoji juzi kwamba inakuwaje kama kweli wewe ni wa New Life na kuna service, special services ya all pastors waongee na baba yao wa kiroho, haupo kwenye eneo la tukio, unafanya shughuli zako zingine, itakuwaje? Utapokeaje mafuta ya babako wa kiroho without kuwa pale na kujumuika pale kwa pamoja? Sasa pastor ame break silence, pastor amevunja ukimya, na kwa hili naomba tusibishane kabisa, kwa sababu sio maneno yangu, ni maneno ya Pastor Ezekiel Odero. Yeye mwenyewe ndo amesema hivi kwamba wale pastors wenye uliwaona akiwa nao meeting ndio hao hao, hakuna pastor mwingine tena. So New Life Branch Kenya zipo tano peke yake. Zipo ngapi? Zipo tano tena, zipo tano peke yake, mtu wa Mungu. Nataka kurudia tena, Pastor Ezekiel Odero amesema wale pastor ambao wali attending meeting kwenye ile special services ya all pastors kwamba New Life Branch walikuja pastors watano na ndio pastor wa New Life Branch. Kwa hivyo hao wengine wenye vibanda vibanda vyao vidogo vidogo huko kando, jamani, tafadhali wafunge kwa sababu vitaanguka. Kwa sababu pastor pia ameelezea, ameongezea kwa kusema kwamba hata wengine wamempigia simu wakimwambia washirika wanaondoka kanisani, washirika wanapotea kabisa, kwa sababu if you don't follow your spiritual father, what do you expect? Hivyo hicho ndo kitu ambacho kinakuja kutokea. Unaona bwana, kama pastor hakukuanointing, hakukuambia bwana nenda kanisani, nenda kafungue kanisa mahali fulani liitwe hivi na hivi na hivi under New Life Branch, ukajipendekeza tu kwa tamaa zako za kipesa na tamaa zako za kiduniani, halita succeed. Sasa pastor ameweza kuzungumza. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mimi nakupa assignment, jaribu kucount New Life Kenya nzima zipo ngapi? Unaona bwana, zipo ngapi? Alafu ukishapata zipo ngapi Kenya, tunazungumzia kwa Kenya, achana na ile ya Tanzania. Ile ya Tanzania ipo pale na is there to stay, is there to stay, kwa sababu unaona mambo makubwa inayofanya. Hata crusade ambayo tutaienda Kinondoni Biafra hii imesababishwa na kanisa la New Life Branch Tanzania.
Na bwana, sasa mimi nakupa assignment ya kukaunti makanisa ya New Life yote yaliyoko Kenya, hata kama ni uko Nairobi, Mukuru kwa Njenga, kama lipo, kama Kangemi lipo, jua hilo sio New Life. Pastor amekataa mpaka kwanza awapee ruhusa, awapee go forward ama way forward. Unaona bwana. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunajua tuna New Life. Wale pastors kama uliweza kuhudhuria kile kipindi na ukakifuatilia, wale pastors ambao walikuweko pale vile, wale ndo wanawakilisha New Life Branches Church under Pastor Ezekiel Odero kama alivyosema yeye. Sasa watu wa Mungu, saa zingine nikiwaletea habari hapa msione kwamba labda najipendekeza ama nafanya habari ambazo hazina mantiki ama habari ambazo hazina mashiko. Mi nafanya research ya nguvu sana na always nimekuambia mi nakuwaga Mavueni huko sababu nyumbani ni Kilifi Kikambala, so always I do my best research then ndo nawaletea kwenu. Unaona bwana. So mi nafanyaga research then nikishamalizana research nikiona hii ina make sense, inaweza ikakuinua kiimani, inaweza ikakuhabarisha kwa namna moja ama nyingine, na make sure nimekuletea hiyo habari. Sasa ndio tunaishare hivyo, tunashare mawazo yetu pamoja kama Wakristo na tunajua way forward ya kwenda mbele. So guys, right now inatakiwa tujue kwamba New Life Branch ni zile tu ambazo wale pastor ambao waliweza kuhudhuria, na naweza nikakutajia kama nitakuwa nimekosea pia utaweza kunisahihisha hapo chini ya comment. Ya kwanza kabisa ni Mavueni yenyewe ya Pastor Ezekiel, ya pili ni ile ya Majaoni ya Pastor Rita, na pia Pastor Billy amekuwa recognized bado, na pia Kitale imekuwa recognized, Bomet imekuwa recognized, na pia wapi Kericho imekuwa recognized. Kwa hivyo hizo New Life zingine branch zote zingine Pastor ameweza kukataa kabisa, na sio maneno yangu, ni maneno ya Pastor Ezekiel Odero. Asante sana mtu wa Mungu, kama bado hujakuwa familia wa ya hii channel, nafasi unayochukua dakika yako moja, subscription button, utakuwa mwanafamilia wa hii channel, ili ndiposa pindi tu habari tumezitengeneza zinazohusiana na Wakristo kwa ujumla na Pastor Ezekiel Odero, utakuwa wa kwanza kuzipata hizi habari, utakuwa umejihakikishia kuwa huwezi kukosa hizo habari. Asante sana mtu wa Mungu, kutokea live Kilifi County, Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm say bye for now, tupatane tena masaa mengine. God bless you, I bless you, I bless you and shalom.